Naam, popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN Leo wikendi. Kumradhi kidogo tu kwenye yale maandalizi ya mwisho mwisho na wageni wetu ambao wamefika katika studio siku hii ya Jumapili, ikiwa ni tarehe 17 mwezi Agosti 2014. Mtazamaji, kama kawaida, Utesi Ugani, na hii leo unaletwa kwako na mwanahabari mwenzangu Hassan Juma. Lakini kama kawaida, tuanze na vidokezo vya baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo.
Waliona polisi wanawazuia. Kuna mtu mmoja tu alisema watachoma gari, na kweli wakachoma hiyo gari.
Watu sita wafariki kwenye ajali ya mlipuko wa tangi la mafuta katika barabara kuu ya Nakuru inayoelekea Eldoret.
Aliniambia, "We njoo hapa, njoo, njoo, njoo kitandani. Sai, wataka kufanya nini saa hii? Leo ni Jumapili."
Baba wa kambo amjeruhi mtoto baada ya mtoto kulia wakati baba alipokuwa akidai tendo la ndoa alfajiri ya leo. Kwenye makala maalum tunaangazia maisha ya wafanyikazi 5,000 katika jaa kubwa zaidi la taka la Dandora. Barabara kabisa mtazamaji, kama nilivyokuelezea, huwa tuna maandalizi kabambe siku ya Jumapili ambayo anaangazia michezo mbalimbali, na hii leo basi gwiji mwenyewe Hassan Juma amepata fursa ya kuweza kufika siku hii ya leo na atakuwa na mengi tu ya kutuelezea mtazamaji. Labda tuanze tu na Hassan Juma ambaye yuko studio siku hii ya leo. Ndugu Hassan, habari ya leo ndugu?
Nashukuru mwanzo.
Mambo vipi?
Fresh sana.
Mzima sana.
Nimerejea kutoka Brazil.
Sijakuuliza. Lakini nafurahi sana kukuona siku hii ya leo katika kuendeleza masala ya soka, na vile vile uko na baadhi ya wahariri ambao wanashikilia sana meza ya michezo katika gazeti la The Standard.
Naam.
Kwa hiyo leo fursa ni yenu, tunataka kujua mengi hasa, lakini kwanza tuangazie katika yale ambayo tumekuandalia.
Nashaka.
Naam, barabara kabisa. Mimi ni Hassan Juma. Naam, aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars na AFC Leopards Morris Sunguti ameanzisha chuo cha mafunzo cha soka katika eneo la Syokimau. Ndio anatufungulia jamvi la Utesi Ugani hii leo na Moses Wahisi.
Baada ya kustaafu, alikuwa mchezaji wa Harambee Stars na AFC Leopards, mshambulizi Morris Sunguti amejitolea kukuza vipaji vya kandanda na kuanzisha chuo cha mafunzo cha soka almaarufu kama Syokimau Soccer Academy. Nia kuu ikiwa ni kufunza wachezaji chini ya miaka 14 watakaokuwa nguzo muhimu ya soka ya Kenya siku za usoni.
Ningetaka kuambia wanaosimamia mpira hapa Kenya, tujaribu kama hizi sports academies za kuanzia under 10s wazichukulie na umuhimu sana, juu hapa hivi ndio future players wanatoka. Tusiangalie tu timu ya Harambee Stars inaenda kucheza, tukifungwa mnaanza kulaumu wachezaji, mnalaumu kocha. Hapana.
Vijana hawa wana imani na maono makuu. Sunguti na washikadau tofauti wanahisi udongo uwai ungali maji.
Kama wanaweza kaangalia academies itatusaidia sana, na in the next 5 to 6 years niko sure nitakuwa na timu nzuri sana hapa hivi. Maybe tutacheza league ya Machakos, then hopefully 2025 tutakuwa tunacheza Premier League ya Kenya.
I would like to play for the Harambee Stars, and I will not agree to be sold to other countries. I would like to play for Kenya.
Kukamilika kwa mashindano ya wachezaji wa chini ya miaka 15 ya Copa Coca-Cola kunaashiria kukua kwa soka nje ya kaunti ya Nairobi, jambo linalosisimua wengi.
Hiyo ndio kitu huwa tunalia sana. Mkiangalia hata leo vile mmeona, vijana lazima watafutwe kutoka mashinani hawa wadogo, ndio pengine tuende World Cup miaka zijazo. Tusipoanzia chini kwa vijana wadogo kama hawa, tusahau kabisa.
Hata wakiwa na upungufu wa vifaa vya matumizi, wachezaji hawa chipukizi katika chuo chao cha mafunzo cha Syokimau wanaamini kwamba sasa wanapanda juani, walakini siku za usoni watakula kivulini. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Waliona polisi wanawazuia. Kuna mtu mmoja tu alisema watachoma gari, na kweli wakachoma hiyo gari.
Watu sita wafariki kwenye ajali ya mlipuko wa tangi la mafuta katika barabara kuu ya Nakuru inayoelekea Eldoret.
Wewe njoo hapa. Njoo, njoo, njoo kitandani. Sai wataka kufanya nini saa hii? Leo ni Jumapili.
Baba wa kambo amjeruhi mtoto baada ya mtoto kulia wakati baba alipokuwa akidai tendo la ndoa alfajiri ya leo.
Tunatarajia kwamba siku ya Wednesday ndio mwisho yake. Kama magavana wa CORD wataka kuendelea, waendelee na hiyo kubwa kwao.
Tusichanganye wakati wa kupanda na wakati wa kufanya nini? Wa kuvuna.
Jubilee yaendelea kupinga kura ya maoni huku mbunge wa Gatundu Moses Kuria akiandaa mswada wa kuwapinga wanasiasa waliofikisha miaka 60 kugombea urais. Kwenye makala maalum tunaangazia maisha ya wafanyikazi 5,000 katika jaa kubwa zaidi la taka la Dandora.
KTN Leo wikendi.
Naam, swadakta mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo wikendi. Watu 6 wamefariki baada ya kuteketea katika ajali iliyohusisha trela la kubeba mafuta ya petroli huku kadhaa wakijeruhiwa. Ajali hiyo iliyotokea saa 3 usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kamara kwenye barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret. Kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, wakazi bado wanaendelea kufyonza mafuta ya petroli kutoka kwa magari ambayo yamehusika kwenye ajali licha ya mikasa ambayo iliyosababisha mamia ya watu kufariki, hususan mkasa wa Sachangwan kilomita chache kutoka eneo la mkasa wa jana usiku.
Mikasa ya trela za mafuta kulipuka eneo hili si geni. Wenyeji wanasema trela hiyo ya mafuta ilibingiria baada ya dereva kukosa mwelekeo alipojaribu kulikwepa lori jingine. Kama ilivyo ada katika barabara hii ya Nakuru kuelekea Eldoret, wakazi walimiminika mara moja kufyonza mafuta ya bure. Licha ya hatari zilizowakabili, walikaidi maagizo ya polisi waliofika kuwazuia kuyachota mafuta hayo ya petroli. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, mmoja wa jamaa aliyejawa na hamaki kwa kuzuiwa na polisi kuyachota aliwasha kiberiti na kuteketeza gari hilo.
Kuna lori askari ilikuwa anachunga hapa, walianza kuokoa hii mafuta. So vile mafuta ilienda kwa mtaro, sijui watu wameanza kuchoma kutoka mtaro, lakini dereva na tandiboi ya gari hawajakuwa kitu.
Kufuatia hiyo moto, watu watano wameweza kupoteza maisha yao na wengine wamejeruhiwa. Hatujaweza kujua ni wangapi wako mahospitali, lakini tutaenda kuangalia ni wangapi wameumia.
Hasira ikawa hasara kwa wale waliomiminika kuyachota mafuta ya bwerere. Ingawa zimamoto walifika kusaidia kuokoa maisha, baadhi yao tayari walikuwa wamekata roho. Maafisa wa polisi bado wanaendelea kutathmini idadi kamili ya wale waliojeruhiwa, huku wengi wa majeruhi wakikimbizwa katika hospitali ya Eldama Ravine. Mmoja wa manusura aliyeponea kifo kwa tundu la sindano alitueleza yale yaliyowapata.
Watu wengi waliungua sana. Sa vile ile moto ilianza tu hivi ndio nikapata nafasi ya kutoroka. Saa sijui wengine wenye waliungulia huku, tulikuwa wasaba tu wenye tulikuwa tumepatana kwa hospitali ambapo tulisaidiwa hapo hivi.
Licha ya kovu aliyosalia nayo kutokana na mkasa wa Sachangwan mwezi Januari mwaka 2009, ni wazi kuwa Wakenya hawajajifunza kutokana na mikasa kama hii. Mkasa wa Sachangwan ulisababisha vifo vya watu takriban 133 huku wengine wakiachwa mayatima na wajane. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Mtazamaji, taarifa zinazotufikia kutoka sehemu hiyo ya Eldama Ravine ni kwamba mtu mwingine alifariki jioni ya leo na kupelekea idadi ya watu waliofariki baada ya kuchomeka kwenye mkasa huo kufikia watu 7, sio 6 kama nilivyokuwa nimekusomea hapo awali. Tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambako usalama umeripotiwa kuzorota hususan katika jiji la Kisumu kiasi cha kwamba sasa wamiliki wa biashara mbalimbali kama vile mahoteli, sehemu za mvinyo na maduka wamelazimika kukodi huduma za maafisa wa usalama ili kuwapa ulinzi. Franco Tieno akiripoti kutoka sehemu ya Kisumu anatuelezea jinsi hali hiyo imekuwa mbaya zaidi katika maeneo ya Dunga huko Kisumu.
Mtaa wa Dunga ulioko ufuoni mwa ziwa Victoria hapa Kisumu umekuwa maarufu kwa upepo mwanana unaovutia burudani kwa wanaotembelea mji wa Kisumu, na hivyo basi wafanyabiashara kadhaa wamejizatiti kuendeleza shughuli zao hapa ili kuhakikisha kwamba huduma muhimu zinapatikana kwa wageni. Mambo yamebadilika hata hivyo katika siku za hivi majuzi ambapo usalama haupo tena. Genge fulani la majambazi limekuwa kero kwa wafanyabiashara hapa Dunga. Genge hilo linavamia nyakati biashara zimenoga na huvamia kwa kishindo wakiwa wamejihami kwa bunduki za aina AK47.
And he pointed the gun at me. So me and my assistant, a lady who assists me in the shop, we had to lie down.
In a span of 1 week, 3 or 4 hotels have been attacked.
Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba polisi wa utawala wanaopaswa kuwapa usalama wenyeji sasa wanalipwa ndipo biashara hizi ziendelee.
Hiring the policemen with the guns is about 5,000 shillings a day.
It's always like, the security concerns and the measures we have to take, it's always a cost.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisumu David Ngetich hata hivyo anakanusha madai kwamba polisi wanalipwa na wafanyabiashara ili kuwapa usalama.
Particularly Dunga, where we think is an opening because we have no police post or AP post, and therefore we have deployed more patrols in those areas. But police services are free, they are not paid for.
Kwa ujumla usalama umezorota Kisumu, maeneo yaliyoathirika yakiwa ni mitaa ya Manyatta, Nyalenda, Kondele, Kibuye, Dunga na Obunga Okorach. Franco Tieno, KTN Leo Wikendi, Kisumu.
Kwingineko, baraza la magavana limekashifu vikali ile hatua ya katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli kuitisha mgomo na pendekezo la kutaka kufanyiwa marekebisho baadhi ya vipengee hususan katika sekta ya afya. Magavana wanashikilia msimamo kuwa serikali za kaunti zina uwezo wa kutosha kuendesha sekta za afya na kucheleweshwa kwa kutiwa saini mswada wa ugavi wa mapato ndio chanzo kikuu cha changamoto wanazokumbana nazo. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Health services cannot be devolved. Mambo ya afya ya mwana wa Adamu huwezi kudevolve.
Ni pendekezo ambalo likupokelewa vyema na baraza la magavana, wakimkemea Atwoli kwa kile wanachosema huenda hakupata ushauri mwafaka kuhusiana na mishahara ya madaktari na wauguzi, na kwa kufikia sasa ni kaunti ya Mombasa pekee ambayo haijaweza kulipa mishahara ya wafanyikazi wake.
Atwoli should probably have tried to get proper facts, because as you know, the whole issue of devolution is not only on health services, but on all wider issues.
Most of the counties have tried their best to pay. So he's trying to blow this thing out of proportion.
Baraza la magavana limeshikilia msimamo kuwa kutotiwa sahihi kwa mswada wa ugavi wa mapato ya bajeti ya mwaka 2014-2015 kuwa ndio chanzo cha kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyikazi wote wa serikali za kaunti.
The people are working well. It is the unions and the Ministry of Health that is giving us a headache.
Kwa mara nyingine, magavana wamesimama kidete kuwa sekta ya afya ni sharti isalie katika serikali za kaunti na kuwa mtoto huyu bado ni mchanga anayehitaji mengi badala ya kukanganywa kila pande.
Without a doubt, that kid will start running. All it needed was patience from all of us. And remember, this issue of our counties not being able to manage health services started from the first month.
We are there to listen to them. And we are saying we are fully committed to ensuring that the health functions are effectively and efficiently discharged at the county levels.
Sekta ya afya imekuwa ikikumbwa na changamoto mara kwa mara kutokana na tatizo za malipo tangu kupitishwa kwa katiba mpya iliyokabidhi sekta hiyo serikali za kaunti. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Kwingineko, kijana mmoja kutoka kaunti ya Bomet ya Kati ametumia ubunifu wake ili kukarabati studio anayotumia ili kupeperusha matangazo na nyimbo kadhaa. Kijana Nathan Kirui mwenye umri wa miaka 25 ameweza kupeperusha matangazo kwa umbali wa kilomita 2 kutoka kijijini mwao. Japo hana leseni, anatarajia uzinduzi wake utampa bahati ya kutambulika kote nchini na hatimaye kupata mfadhili ili aweze kukamilisha masomo yake. Saida Swaleh ametuandalia taarifa hiyo.
Kwenye studio tuko na mwenzangu anaitwa Rasini Nathan.
Hujambo msikilizaji popote pale, natumai
Vijana hawa wawili wanapokezana kipaza hiki cha sauti au mikrofoni ukipenda.
104.8 FM.
Kwa asiyeelewa kinachoendelea hapa, atadhani ni vijana wanaojaribu kuwaiga watangazaji wa redio, lakini la hasha. Hawa ni wasimamizi wa kituo hiki cha redio walichokiita Shujaa FM au ukipenda Innovator FM.
Ukitaka wimbo ingine unaweza request na kutuma hiyo namba tunayokupatia.
Ni kituo kilichoanzishwa na Nathan Kirui, kijana mwenye umri wa miaka 25 kutoka kijiji cha Motigo, kaunti ya Bomet Kati.
Nilipomaliza shule form 4 hapa nilianzisha hapa nyumbani kutengeneza hii kituo, lakini yenyewe nimefanikiwa kutengeneza hii chombo na inatumika sana, hata watu wanatusikia mbali.
Rasilimali yake ya pekee aliyotumia ni ubunifu wake pamoja na sahani nzee na nyinginezo. Pia alipata betri hizi anazotumia kusambaza umeme kwenye kituo hiki, betri ambazo huongeza nguvu zake kupitia miale ya jua. Hajapata leseni ya kuendesha kituo hiki, ila alitaka kujua iwapo angefaulu.
Kuna cable ya earphones tunatumia kucheza wimbo, tunaingiza hapa. Hiyo ni cable ya earphones, lakini tuliconnect hii ya simu na hii ya nini machine inatumika kabisa.
Kwa sasa taarifa zake pamoja na muziki zinasikika kwa umbali wa kilomita 2 kwa usaidizi wa booster ya kupeperusha matangazo yake. Ni kupitia mapenzi yake ya somo la fizikia ambapo ametambua talanta hii ya ubunifu.
Sijawahi somea hii taaluma ya engineering, lakini niko na hamu sana kusomea.
Japo ni kazi ambayo haina pato kwa sasa, ana imani kuwa Mola atairuzuku. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Bila shaka mtazamaji, Nathan Kirui tunakutakia kila laheri. Taarifa bomba kabisa hiyo kutoka kwenye milima ya Bomet. Tumekuelezea leo vile vile tuna makala maalum ambayo anaangazia hili jaa taka la taka kubwa zaidi katika kanda ya Africa ya Mashariki, jaa ambalo ni nyumba kwa vile vile takriban wafanyikazi 5,000 ambao wanaojiingizia riziki yao. Mtazamaji, jaa ninalozungumzia ni jaa la taka la Dandora lililoko katika kaunti ya Nairobi. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed aliweza kupata fursa na kutuandalia makala maalum kuhusu maisha ya wafanyikazi ambao wanaotekeleza shughuli zao za kila siku katika jaa hilo la taka na faida ambayo wanaopata kutokana na taka za kaunti ya Nairobi.
Wanasema kila alaye makombo hujiona kafaidi. Msemo huu ni dhahiri katika eneo hili. Mtaani Dandora, viungani mwa mji mkuu wa Nairobi, utapata jaa la taka ambalo ndilo kubwa zaidi nchini. Ni jaa ambalo mwaka wa 2001 lilitajwa kwamba limejaa pomoni. Miaka 13 baadaye, jaa hili limesalia kuwa kiambo na maisha ya takriban watu 5,000. Yataka moyo kufika mahala hapa, siyo idhini ya kuingia ndani. Taswira ya eneo hili, hata uvundo umekithiri si haba. Lakini kwa wakazi hapa si chochote si lolote, wao wanalifahamu jaa hili kama kiwanda chao.
Ndio kampuni yangu. Na niko na miaka 12. Nikiingia asubuhi na kujanga na badilisha. Na vaa hizi tunazitanga gwanda, nguo ya kazi.
Asilimia kubwa ya walio hapa ni wanawake ambao wanafahamika kama Cobra Squad. Hii ni kupitia bidii ya mcho walionao. Kila unapopita utawapata wamejifunga nira na kubeba mizigo inayojulikana kama mkate wao wa kila siku.
Juu hapo ndani hapa pana kwincha, pana plastic, pana makaratasi, pana chuma, unaona lazima azichague. So unaona hata ukiangalia hiyo kitu huwezi fikisha kilo 5.
Parent hapa wanakusanya vitu tunaitaka kuchemba, wanachemba vitu wanaenda wanauza, alafu hiyo pesa ndio hutumia kukula kwao.
Taka zinapowasili wao hufika hapo na bila kinga yoyote mkononi, wao huzigawanya kwa utaratibu ambao umeratibiwa.
Na baada ya jitihada zao bila kujali mandhari na hata mazingira ya eneo hili, kwa raha zao wao hupata kula chakula, huku kukiwa na mahala maksusi ndani ya taka hilo ambapo wao hupika vyakula vyao. Wanaeleza kuwa maisha kwao ni kitendawili, lakini mahala hapa ndiyo sehemu ya pekee ya wao kuweza kujikimu kimaisha, huku wengi wakifanya kazi hapa kwa zaidi ya miongo miwili.
Nimekuja hapa nikiwa msichana na saa hii niko na watoto watatu na wote nimelelea hapa. Mmoja ako form 3, huyo mwingine ako form 1 na niko na mwingine class 7.
Na huku mjadala ukizidi wa kulihamisha jaa hili kutoka eneo hili, watu wakiwazia ni iwapo hili litatimia, mustakabali wao utakuwa ni upi?
Hata kama ni kumfungua, nafungua kampuni huku, atuambie sisi tutakuwa tukidhora, tunampimia, anatupimia vizuri kilo nini 25 ama 30 bob. Hapa naweza fanya vizuri, tunaweza faidika.
Kwa mbali wafanyakazi wa hao wanamzingira mama mmoja aliyezimia, na mara moja wanaanza kuchangisha fedha za kumpeleka hospitali. Licha ya athari ya mazingira iliyo hapa pamoja na dhana ya wengi kuhusu maisha katika jaa la taka, kauli mbiu unatolewa na wengi hapa ni kutafuta suluhu katika kadhia hii ya taka bila kuathiri maisha ya wakazi wanaotegemea jaa hili kwa riziki zao za kila siku. Kwa wengi eneo hili la taka ambao ni takriban ekari 32 ni eneo ambalo ni la uchafu na eneo ambalo halina umuhimu wote, lakini kwa wafanyakazi ambao wanakuja hapa kila kucha wamekariri kuwa liwe liwalo wataweza kulinda eneo hili, kwani litaboresha mustakabali wa maisha yao. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika eneo la taka Dandora.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kumbuka tulikuahidi ile taarifa ya baba mmoja ambaye ageuka na kuwa kama mnyama na kumcharaza mwanawe kwa sababu ya kuitisha, la sijui niseme nini, lakini kwanza taarifa hiyo itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu. Kwanza twende kwenye mapumziko. Kibwagizo cha leo kinaangazia methali ya jambo la ukucha halichukuliwi shoka. Methali hii hutumiwa kuwakumbusha watu muhimu wa kutathmini hali fulani na kujua ni hatua zipi zinazohitajika kuchukuliwa. Hatua hizo ziende na uzito wa jambo linalohusika. Karibu tena mtazamaji. Kibwagizo cha leo nilikuwa nimekitunga ama tumekitunga kwa sababu ya taarifa itakayofuata hivi sasa kutoka kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, hebu fikiria hivi: baba kumzaba makofi mtoto wa umri wa mwaka mmoja kisha kumjeruhi kiasi cha mtoto huyo kufuja damu sehemu za puani, mdomoni na usoni kwa sababu mke wake amekosa kuitikia wito wa haki ya mume kitandani. Kioja hicho mtazamaji, kilicholazimisha mtoto kukimbizwa hospitalini kimeshuhudiwa mjini Mombasa, huku baba huyo akitiwa nguvuni na kuzuiwa katika kituo cha polisi. Sasa tunampisha John Juma kwa taarifa ya kina.
Ana umri wa mwaka mmoja na miezi mitatu. Uso wake umefura na kuachwa na michibuko au mikwaruzo ya ngozi. Matone ya damu yamemkaukia puani na usoni. Mapema damu ilimvuja puani, mdomoni na kando ya jicho, dhihirisho la maumivu aliyopata. Mama anadai bwana ndiye alimzaba mtoto kofi alfajiri. Kisa na maana, mama alikosa kuitikia wito wa baba kitandani.
Niliamka nini asubuhi mapema, ati aliniambia we njoo hapa, njoo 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 kitandani. Wataka kufanya nini saa hii? Leo ni Jumapili. Alafu mimi naambia mimi nataka kuwasha jiko nipike chai niende kanisani.
Kilio kikuu cha mtoto kikagutusha mama aliyekuwa akiwasha jiko asubuhi pamoja na majirani wa kijiji hiki cha Kachonjo, sehemu ya Chuda, eneo la bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa. Wakampata mtoto akiwa hoi bin tabani,
Kasikia nduru, nikatoka mbio. Nikifika pale kibandani, mtoto anavuja damu na huyo mzee ameshikwa, akawa anapigwa. Sasa mimi nikasema apigwe zaidi, apelekwe polisi.
Mara nyingi, si mara kwanza.
wakampeleka hospitali ambako daktari alimwandikia dawa.
Damu zilivyokuwa zikimwagika, yule daktari hakusita, bali alimtibu yule mtoto.
Walioghadhabishwa na kitendo hicho walimpa baba kichapo kabla ya kumpeleka katika kituo cha polisi Makupa anakozuiliwa kwa sasa.
Hata kama amenyimwa haki yake, si sawa kulipizwa kwa mtoto.
Wanaharakati wa kutetea haki za watoto wametishia kumfungulia mshukiwa wa kesi mahakamani ya dhuluma kwa watoto.
Mtoto katika umri mdogo hata awe mkubwa, kwa nini amnyanyase?
Si sawa, it's a very bad weakness kama ni mwanamume uko nayo. And it's not okay to just punish your kid for a mom's any misunderstanding.
Mama anasema japo wameoana, mtoto si wa mume huyo. John Juma, KTN, Mombasa.
Nadhani Mama Beatrice itakuwa vizuri asaidiwe, apatikane mtaalam ama daktari ambaye ni mtaalam wa kichwa peke yake, ikiwa imekuwa ni mazoea kwa baba huyo kumkandika makofi mtoto huyo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo na pumzika tena tupate matangazo ya biashara. Nitarudi na taarifa ya mchezo, usiende mbali. Na mtazamaji, kumradhi kwa tatizo hilo la kiufundi, lakini nilikuwa nakuelezea mechi ya Uingereza, Newcastle inacheza hivi sasa na Man City ambako bao ni moja, Man City inaongoza. Kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa wote ambao wamefanikisha taarifa hizi. Shukrani kwa kutazama. Nite Ali Manzu, kwa heri.